Zari the Boss Lady ni mmoja kati ya watu ambao waliguswa sana kipindi kile ambacho Shilole Shishi Baby aliweza kupatwa mkasa wa kuweza kupigwa na Uchebe, ambapo Shilole aliweza kuposti picha zile pale katika mtandao wa Instagram, katika Instagram yake, ambapo aliongea maneno mengi sana, watu wengi wakaongea vitu vingi sana, lakini pia at the end of the day Zari the Boss Lady amekuwa mmoja kati ya watu ambao waliweza kumpigia simu moja kwa moja Shilole na waliweza kuongea mengi kutokana na issue ya mahusiano, na wote wakiamini kabisa mahusiano ni moja kati ya jeraha kubwa sana ambalo unaweza kulipata katika maisha yako na lisiliweze kutibika tena. So Zari the Boss Lady anaonekana kabisa akiwa ana support kile kitu ambacho ameweza kukifanya tena Shilole, ama yale mapenzi mapya kabisa ya Shilole, kwa sababu hata yeye Zari the Boss Lady huwa hatakai kuwa na mtu ambaye kusema ukweli amekuwa sio mwaminifu, kuwa na mtu ambaye siku zote hajali, anaweza kufanyia kitu chochote kile cha kiunyama. Kitu hiko hapo kimekuwa akiwa hakitaki kabisa Zari the Boss Lady. Lakini Karima Story tunajua kabisa ni mmoja kati ya watu ambao wamekuwa wakiwa hawaelewani kabisa kabisa na Zari the Boss Lady, na hapa ni pale baada ya Zari the Boss Lady kuweza kumchamba, kumpa kichambo kitakatifu Zari the Boss Lady. Na hii yote Zari the Boss Lady aliweza kumgea kichambo kitakatifu Kerry Mastori kwa sababu ya kile tu ambacho kinaonekana kama vile Kerry Mastori anafuatilia sana issue za Zari the Boss Lady, ambapo Zari aliweza kumuita Kerry Mastori Kerry Maushuzi. Bana, kitu hiko hapo kusema kweli kiliweza kuibua taswira mbalimbali, lakini pia taswira ambazo kusema kweli kila mmoja aliweza kuwaza kwamba inakuwaje Zari the Boss Lady anaweza kubishana na Kerry Mastori. Lakini ndio hivyo, siku zote mtu akishajawa na upepo, siku zote mtu akishaumia, siku zote mtu akishakuwa na hasira anaweza akafanya chochote kitu ambacho wewe hujaweza kutegemea, lakini yeye akaweza kukifanya. So Kerry Mastori pia aliweza kuandika katika Instagram yake na kusema kwamba aliweza kuposti picha ya Shilole, lakini pia akiwa na kama vile huyu ni rafiki yake ama wengine wakisema ni mme wake mpya, na kuweza kusema kwamba watu na mahaba yao, lakini akaweza kuiweka viemoji vya kucheka, alafu akamtagi Shilole na kusema Uchebe yuko wapi aje aone, alafu akaweka na viemoji vya kucheka sana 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 sana. So kitu hiko hapo bana kimeweza kukotiwa kama vile hii ni vita nyingine ambayo tunaweza kuona ikaweza kutokea katika maisha ya Shilole, lakini na Uchebe pia. Zari the Boss Lady, mwanamama tajiri kabisa, tunajua ni jinsi gani ambavyo aliweza kupitia na yeye mazito kabisa katika mahusiano yake yote, ambapo aliamua kumove on. Lakini pia Zari the Boss Lady watu wengi wamejifunza sana kutoka kwake, kwa sababu Zari the Boss Lady tunajua ni jinsi gani ambavyo aliweza kuondoka katika mikono ya DiamondPlatnumz, ni maneno gani ambayo aliweza kuyapokea. Na ndio maana Zari the Boss Lady ni mmoja kati ya watu ambao tunaweza kusema pia ameweza kufurahi baada ya Shilole kuwa na mwanaume wake sasa hivi, kwa sababu kila mmoja angeamini kabisa Shilole angeweza kumove on na maisha mengine, lakini akasema hapana, yeye ni bora akawa na mtu, kwa sababu yeye kama yeye itamsaidia pia kumweka mentality fit, kwa sababu siku zote ukiwa katika mahusiano inakusaidia akili yako kutulia kabisa na kuwaza vitu vipana sana kuliko vile vitu ambavyo ulikuwa unaviwaza way back. So kitendo cha Uchebe bwana kuweza kumpiga Shilole na mpaka wewe mwenyewe kusababisha ndoa yao kuweza kupalanjika, kwa sababu siku zote unaambiwa kabisa ndoa ya mtu, yani ndoa huivunja, mtu mjinga huvunja ndoa yake mwenyewe. Ni nyimbo ambayo aliweza kuimba Linex, kwa sababu siku zote wewe ukiweza kuhakikisha kwamba unaishi peace na mtu wako, basi ndoa yenu haiwezi kuvunjika hata siku moja. Lakini wewe ukijifanya mjuaji na ukaleta vitu ambavyo sio vya msingi katika ndoa yako, basi ujue kabisa kitakachotokea ni ndio hiyo hapo, Kwenda kombo, kwa sababu hakuna mtu yote ambaye anahitaji kwenye ndoa yake kupata tabu hata siku moja. Na ndio maana hata Baba Levo ni mmoja kati ya watu ambao walisikitika sana waliposikia kwamba Uchebe ameendelea kumpiga Shilole, hali ya kuwa anajua kabisa Shilole yeye kama yeye mwanamke hataki kupigwa wala hataki kufanya chochote kikali kabisa, kwa sababu Shilole ni mtu ambaye anajielewa na ni mtu ambaye anajirespect na ni mtu ambaye anafahamu kitu gani ambacho amekuwa akikifanya. So Shilole ni mtu ambaye kusema za ukweli amepitia tabu nyingi sana kutokana na zile treatment ambazo alizokuwa anapewa na Uchebe. Lakini pia Zari the Boss Lady ni mtu ambaye amekuwa akimkubali sana Shilole na akiamini kabisa Shilole kwa mwanaume ambaye huyo hapa amempata anaweza akamsaidia, lakini pia anaweza akamfikisha mbali sana katika maisha yake, kwa sababu kila fanikio la mwanamke kuna mwanaume nyuma. Kwa hiyo Shilole inawezekana akawa amempata mtu sahihi ambaye atamfanya maisha yake yaweze kwenda vizuri, yaweze kwenda poa kabisa, kama vile ambavyo watu wengi wangeamini kabisa maisha ya Shilole angeweza kuwa vizuri sana. Unajua Kilima Story bwana, ndio maana siku zote haishiwagi kuchambwa, kwa sababu yeye kama yeye amekuwa akiingilia sana sometimes mambo ya watu, na ndio maana unaona kabisa hapa ameweza kumchana live kabisa Uchebe, kwa sababu Uchebe bwana ni kama vile huko alipo anapata tabu sana kutokana na kwamba yeye kama yeye aliweza kuamini ama angeweza kuamini kwamba angeweza kumrudia Shilole, lakini kitu ambacho kiliweza kutokea ni kitu ambacho kusema za ukweli hajaweza kuamini kama kweli kingeweza kuhappen. So Shilole ameonekana kabisa kuwa na chuma kipya, kuwa na pisi mpya. Bana Shilole bana ni mtu ambaye kusema za ukweli ameshindikana sana. So Uchebe sijui huko aliko hali yake ikoje baada ya kuona Shilole akiposti mapicha picha akiwa na mpenzi wake mpya, kitu ambacho kusema za ukweli kila mmoja amekuwa akishangazwa sana na kitu hiko hapo. Watu wengi wakiamini kabisa Baba Levo angekuwa mmoja kati ya watu ambao wamefurahi sana kuhusiana na Shilole kumpata mwanaume mwingine, kwa sababu Baba Levo ni mmoja kati ya watu ambao wamekuwa wakipata tabu kuhusiana na mahusiano ya Shilole na Uchebe, kwa sababu Shilole ni mmoja kati ya watu ambao mtu wake wa karibu sana ni Baba Levo. So watu wengi wangeamini kabisa Shilole ingewezekana kabisa akiwa na deti na Baba Levo, lakini Baba Levo alisisitiza kwamba Shilole ni rafiki yake na ni mtu ambaye kusema za ukweli amekuwa akipata tabu sana katika kuwasuluhisha Uchebe pamoja na Shilole. So kitu hiko hapo kimeweza kumpa tabu sana kwa muda mrefu, lakini kwa sababu Shilole ameshaamua mwenyewe sasa ku move on na kuendelea kumpata mtu mwingine, basi kitu hiko hapo ingekuwa furaha kubwa sana kwake Baba Levo.